Brand new thing. Ngoma mpya kabisa ya moto ya kwake Ras Inno inaitwa Gila. Nimesikiliza ngoma tena kwa mara nyingine, nimepata swali ama maswali pia kukuuliza.
Yes, I.
Kwanza ni ngoma ambayo verse ya kwanza umeimba Kilugha, lakini mtu akisikiliza yani hata ajali kwamba umeimba nini, yeye ana vibe tu, unajua jamani, yeah, yani
Yeah, yani venye na sound inasikilizika yani kwanza ndo vizuri, imekuwa na utofauti.
yeah man kabisa. Nadhani umekuwa miongoni mwa wasanii wachache ambao wana fuse Kiswahili na Kilugha kwenye miziki yao, na pia inapomfikia msikilizaji na anaenjoy nayo, yani bila hata kujali. Verse ya kwanza umeimbaje pale? Yani kwa Kiswahili maana yake nini? Kwa kifupi tu.
Verse ya kwanza ambapo pale nasema nyela mbona tuvanu tuvanyagila sitwiwena amaendeleo gava yetu e. Kwa Kiswahili chake ningeimba kwa Kiswahili, jamani mbona watu tuna chuki, hatupendi maendeleo ya wenzetu e.
Eba. Sounds good.
Ukichunguza sababu utagundua fitina, chuki, usuda mioyoni mwao.
Ebana.
Kwa Kiswahili ndio ingekuwa hivyo, kama wimbo ungekuwa kwa Kiswahili.
Oh. Noma sana, noma sana, noma sana. Big up one more time. Production ni Enrico.
Production Enrico, lakini wimbo mpaka kufika hapo pana mtiririko mrefu kidogo.
Yeah. Tupe hiyo.
Mwaka 2018 nilitaka kufanya project ya comeback, kwa sababu ilikuwa muda mrefu kidogo umepita sijatoa album, zaidi ya kutoa wimbo mmoja mmoja.
Okay. Yeah. Yeah, nakumbuka ndio.
Sasa kufika mwaka 2019 kuelekea 20 nikaendesha referendum, zoezi la kukusanya maoni kwamba nataka nirudie ngoma, mnataka nirudieje?
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Nirudie kama ilivyo, ila kupiga kama yes kwenye platform zangu zile za social media, kuipiga kama ilivyo, lakini katika mfumo wa sasa hivi wa teknolojia ishasogea, au ni wimbo wote kwa Kiswahili, au nichanganye Kiswahili na Kihehe, au niupige dancehall, au niupige roots.
Nimependa hiyo. Kushirikisha ya mashabiki. Yeah. Nice. Yeah. Ebana.
Kura ile ilienda, ilikwenda kama miezi miwili mitatu.
Ebana.
Wengi wakasema iimbe kwa lugha ile ile, lakini tuwekee tafsiri kidogo, alafu more or less iwe kama ilivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Alafu sikufanya ile project. Ikafika 2020, 2021, 2022 sasa.
Yeah.
Nafikiri ndio ile show unaosema ile ya Ino Galinoma, ile ya mwaka juzi, acha ile ya mwaka jana.
Yeah, yeah, ndio. Yeah. Yeah, mwaka juzi, sure.
Sasa alikuja hapa, huwa tunawasiliana mara nyingi. Alipokuja ile siku ambayo anatakiwa kuondoka alfajiri, alikuja akanifuata radio pale.
Yeah. Yeah.
Nikamtafutia interview moja mbili tatu, baadaye akasema jioni nitapiga, utakuja?
Nakumbuka, yeah.
Nikamwambia sina uhakika.
Yeah, man.
Lakini nikamwona kama brother nitamdisappoint, ngoja niende.
Yeah, kweli.
Nikafika kwenye ule ukumbi. Sasa kufika, nakumbuka ilikuwa kuna nusu finali ya kombe la UEFA Champions League, Liverpool sijui na nane, sikumbuki vizuri.
Yeah, man. Yeah.
Nikaa naangalia ile screen, akaja akaniambia nishapiga set ya kwanza, bado second set.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utakwenda kunitambulisha.
Yeah, man.
Yaani sasa unani host for the second set.
Yeah.
Kwa mimi nikaenda pale stage, najua naenda kumuita. Na jinsi nilivyomuita, nikaimba kipande cha wimbo wake Mama I'm Coming Home ili kumuita.
Yeah, man. Yeah, man. Vibe. Yeah.
Lakini MC aliniita mimi, aliniita kama vile mimi naenda kuperform. Sasa yeye ndo alipokuja ndo akasema kwanza tuondoe ule utata, watu wanachanganya Ras Inno Nganyagwa na Inno Galinoma.
Yeah.
Tukatona, alafu ndo akasema imba Gila.
Yeah, man. Imba Gila.
Alafu akasogea pembeni. Mimi nikawa naimba chorus. Bendi ile Action Magic ya Marido ikadaka ule wimbo.
Yeah, man. Yeah. Eh bana.
Ghafla ikageuka show.
Mizuka. Yeah.
Vibe ikaendelea, tukapiga wimbo wa kwanza, wa pili.
Noma kabisa.
Sasa Gota kupitia ile nini yake ya kushuti,
Yeah.
Boomshoot Media, akawa amechukua video ile.
Yeah. Yeah, man.
Baadaye akaipost kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi mwenyewe nikawa naangalia nikasema, lakini huu ni wimbo unapaswa kurudiwa, kurekodiwa.
Yeah. Yeah.
Ndio nikasema hapa safari moja kwa moja studio. Sasa kuna vitu viwili nikawa najiuliza. Kuna quality ninayoitafuta ili nifikie.
Yeah.
Kwa sababu kabla hapo nilishatoa wimbo wa Satellite ambao watu wengi walisema quality yake iko juu.
Yeah. Yeah, man.
Quality ile kwa sababu ile instrumentation ilifanyika Marekani.
Oh, nice.
Ino Galinoma ndio alisimamia ile instrumentation.
Yeah.
Akanitumia mimi. Hapa nikasema ndio nikaenda kwa Enrico Soundcrafter.
Yeah.
Nikiwa na idea yangu kwamba nataka kuupiga hivi hivi, akaniambia kaa chini nikuoneshe siku hizi mfumo ule ambao unatumiwa na wale walioko kule. Kwa nini unasikia nyimbo za kina Romain Virgo, Busy Signal, kina Christopher Martin zina sound hivyo?
Yeah.
Ni kwa sababu kuna pre-production, kuna production, alafu post-production. Kwa tukakaa tukafanya hiyo kazi. Ndio wimbo ukatoka katika namna uliotoka.
Yeah.
Kwa sababu tulipita vipengele vitatu.
Yeah, man.
Nilifanya mixing ya kwanza, kanitumia mixing ya pili, mpaka tukaja kukubaliana kwenye mixing ya tatu.
Yeah, man. Yeah.
Baada ya kuja kufanya mastering, ndio maana wimbo ukiusikia mimi mwenyewe nilikuja kuridhika kwa sababu Satellite ilikuja kuniwekea kipimo ambacho mimi nilikuwa nataka kukivuka.
Yeah.
Sasa binafsi yangu inawezekana hii ninavyoona mimi between Satellite na hii Gila, kwa quality ya production Gila imekwenda juu kidogo yalipokuwa pale Satellite, na ndicho nilichokuwa nakitafuta, na ndio huu wimbo jinsi mpaka ukatokea kutokea hivi.
Kuna jambo la kujifunza hapo katika uandaji wa ngoma. Umemsikiza vizuri Ras Inno.
Sahihi. Sahihi.
Yaani sio kwamba tu una mizuka unaingia studio na rekodi afu unaachia ngoma wiki ijayo.
Kwamba ili mradi tu.
Yeah, yani wafikie wana. Hapana. Kuna procedures ambazo muziki kwanza usikilize nini vibe na nini vitu kama hivyo.
Vitu vinapikwa mzee.
Na inataka uwe na uvumilivu kwa sababu utakwenda studio, utarudi, utakwenda tena mara pili, mtashauriana mpaka mwisho. Unaweza kuwa ndio una ule tashwishi ya kutaka uachie ngoma, kwa sababu hata hii ngoma, kwanza hii ngoma labda leo nifichue siri kwamba mimi nilirekodi studio Oktoba mwaka 2022.
Eh bana.
Na nilikuwa nalenga birthday yangu ambayo iko mwezi wa Oktoba ili nitoa.
Yeah, ndio.
Kuna vitu fulani vikaingilia sikuitoa. Ikafika mpaka mwaka jana sikuitoa. Mpaka Enrico akawa ananiambia ngoma unakaa nayo muda mrefu. Kwa nini usitoe?
Yeah.
Mwaka huu wakati mwaka sasa ndo unaanza kugonga kuelekea mwezi wa 9, ndio nikasema hii ngoma na release ilikuwa Agosti 27. Ndio wimbo nikauachia rasmi.
Yeah, man. Yeah, man.
Na pia nilifuata watu kupitisha maoni, japo kwa safari sio kwenye mtandao wa kijamii. Nilisema huu wimbo nataka kuuachia, lakini nifanyaje?
Yeah.
Niuache uwe wazi kila mtu aupate, au niuache kwamba mtu anaweza kuuona lakini hawezi kuuchota?
Yeah, man.
Wakaniambia huu wimbo ni kama kichwa cha treni ya SGR.
Yeah.
Yaani wimbo ukiuweka tu hivi, mabewa mengine yote yatafuata.
Yeah.
Uache huu wimbo watu waupate. Kwa hiyo ilikuwa kura ya watu watano. Mimi mwenyewe nitaka niutoe ile kwamba uone lakini usiweze kuuchota.
Yeah.
Lakini kura tatu tayari zikawa zinasema uache wimbo wazi.
Uachie. Yeah.
Kwa hiyo ukichanganya kwangu hata ningechukua ya mwingine, kwa sababu nilikuwa natafuta tano kusudi isigawike kwa mbili, basi wimbo nikauachia.
Yeah.
Ndio jinsi wimbo ulivyokuja.
Yeah, sounds good, man. So far baada ya Gila sasa kipi kinafuata? Ni video yake tena kwa mara nyingine ama una mpango wa kuachia album tena ama EP? Tuambie next plan zako zipoje?
Kwanza niseme hii Gila inatoka kwenye album, na album nilishairekodi takriban nyimbo zote za album.
Ndio.
Kuna wimbo mmoja tu ambao nilifanyia mabadiliko, na hii album imenichukua muda mrefu kwa sababu kuna nyimbo nilikuwa naondoa, kuna nyimbo narudisha, kuna nyimbo nafanya hivi.
Yeah. Iko mtandaoni hiyo album?
Album bado sija release.
Okay. Oh yeah.
Kutoka kwenye album nyimbo ambazo zimewahi kusikika na nilizitoa kwa majaribio kwa sababu kuna quality standard na level nilikuwa naitafuta. Wakati unatoa Satellite maana yake ilikuwa nakuja kwenye njia nyingine mpya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipate reactions za mashabiki.
Yeah.
Na kuna wimbo mmoja unaitwa Kafara Ngapi.
Kafara ngapi? Bana.
Ulishawahi kusikika sweet reggae fulani hivi, groove fulani.
Yeah.
Kwa hiyo Gila inatoka kwenye album. Album tayari ina jina, inaitwa Nakupenda Karungi. Kwa hiyo kitakachofuata Gila ni ufunguo wa ujio wa ile album. Lakini kuna vitu kama vitatu hivi vinatokea kabla hatujafika huko kwenye album.
Yeah.
Cha kwanza, baada ya wimbo kutoa, demand za wale waliosema toa wimbo, sasa wakaniambia tunataka show.
Yeah.
Tunataka video.
Yeah, man.
Sasa nikamwambia kuna kitu kimoja, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Cha kwanza nataka nifanye media tour ya nchi.
Wow.
Kuna baadhi ya ile miji ambayo unajua kabisa hii ni miji ya reggae,
Yeah, kabisa.
Sahihi.
kwenda kuongea na mashabiki kule, kwa sababu unajua mara nyingi na kuna wakati inatokeaga Dar es Salaam wanamuziki wa reggae wanakuwa wengi alafu baadaye wanapungua, lakini kwa sasa hivi wanamuziki wengi wa reggae wako hapa.
Sahihi.
Yeah, kabisa.
Sasa mi na kitu kimoja ambacho sikiamini sana kwamba Dar es Salaam ndio Tanzania. Kwa maana ya mishemishe kwenda, yes, Dar es Salaam ndio Tanzania, lakini kwa maana ya eneo, hata makao makuu ya nchi sasa hivi yako Dodoma, yako Dar es Salaam.
Mm. Yeah, ndio. Mm. Yeah. Mm.
Kwa maana kunahitajika kuwafikia.
Mm.
Kwa hiyo nitakwenda kwenye ile media tour.
Okay.
Lakini ishaanza maandalizi ya utengenezaji wa video.
Mm.
Na wimbo una video tatu tofauti.
Eh bana.
Wimbo mmoja, kuna official video, kuna lyrical video, alafu kuna dance video.
Mm.
Kwa sababu kwa jinsi ulivyopigwa, yani kuna namna unaweza kucheza kabisa na dancers.
Wow. Mm.
Maanake nachojaribu kufanya hapa Dimateo ni kwamba yes, nakuja sasa hivi, yes, nilikuwepo zamani,
Ndio.
Yeah.
lakini mziki umeevolute, hata reggae yenyewe imeevolute.
Sasa.
Mm.
Kwa hatuwezi kuendelea kubaki kule kule kama tunataka kuwafikia aina fulani ya watu bila kupoteza zile root zenyewe, root cause yenyewe.
Yeah, man. Mm.
Kwa kutakuwa na mipango ya video, tumaini mambo kama yataenda vizuri mwanzoni mwa mwezi ujao tutaanza kushoot, tumalize video ya kwanza, media tour.
Yeah. Mm.
La tatu ambalo ni la muhimu, ulikuwa unazungumza kuhusu Ras Mbegu.
Mm. Yeah. Ras Mbegu.
Imenigusa kwa sababu mimi vitu kama vile pia huwa nafanya, japokuwa nilikuwa sijawahi kutangaza. Hii safari ndio itakuwa mara ya kwanza kusema.
Sasa. Sasa.
Nice. Safi.
Kuna kipindi wanahama Dar es Salaam miezi 6, nafanya kilimo huko nini, kwa hiyo kutoa hisani kwa watoto yatima wa shule za msingi zinazonizunguka nishakufanya.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi nimekuwa katika generation ambapo na ufahamu muziki tulikuwa na santuri, hatuna cassette wala CD, haifikiriki kama zitakuja. Na nyumbani kulikuwa na rekodi za wanamuziki Bishakila Saidi, Verckys, TPOK Jazz kabisa.
Eh bana, sasa huko ndo patamu, tuondoke.
Kuna kina Juwata Jazz, Baraka Mushe.
Yeah.
Mtu pekee wa reggae tulikuwa na rekodi zake nyumbani ni James Chambers, Jimmy Cliff.
Yeah.
Bob Marley wakati hatumjui.
Eh bana.
Bob Marley tumekuja kumfahamu baada ya kuwa amekuja Zimbabwe. Tumekuja kumfahamu baada ya kufariki, sio kuja Zimbabwe.
Sasa.
Okay.
Sasa kwa mimi nimekuwa katika generation ambayo nauona muziki wa dance.
Mm. Yeah.
Nimeucheza. Baadaye nikaja kuingia kwenye muziki nikawa mwanamuziki wa reggae. Lakini pia mimi kabla nilikuwa disco dancer, nimecheza robot, nimecheza break dance.
Eh bana. Nasikia selector?
Napata.
Vyuma hivyo.
Naelezea.
Na ngoma ya kwanza kabisa kuitunga mimi nikiwa darasa la 4 haikuwa reggae, ilikuwa ni traditional music.
Mm. Eh bana.
Kuna vitu fulani tu vilipita pita wakati ule kuaminika kwamba mtoto anaweza kufanya muziki, vinginevyo naamini ningekuwa nime take off kwenye muziki tangu wakati ule, saizi pengine ningekuwa kama level ya Burning Spear.
Sasa.
Kwa sababu kama niko makamu lakini nilianza kutunga wimbo niko darasa la 4.
Nikupenda.
Sasa maana yake hapa karibuni tunakutanaga kwenye vikao na wasanii nini, kanauliza mzee fulani simuoni, mzee fulani akaniambia bwana, nikaja kupata orodha ya watu wamefanya kazi kubwa ya kuufanya muziki uwepo.
Sasa.
Muziki kwa maana ya muziki, kabla hata reggae haijaanza kupigwa hapa Tanzania, kina Jackie Mbuta hawajaanza kupiga.
Sasa.
Lakini sasa hivi wako kwenye changamoto fulani, wengi changamoto za kiafya.
Ni kweli kabisa.
Asilimia kubwa ni watu wa dansi. Nikakaa na timu yangu nikasema hatuwezi kufanya kitu fulani, nikasema tunaweza kufanya kitu kuwafahamisha wananchi kwamba mtu wenu fulani alikuwa katika hali fulani, yuko katika hali fulani.
Fulani
Kwa hiyo kama mnaweza kufanya kitu fulani, fanyeni kwa kupitia familia.
ifanyike sasa
Kwa hiyo naenda kuwa ambassador wa ku-highlight nini kipo. Wale watu orodha yao nilipewa wako kama 21 hivi.
kwa Dar es Salaam au research Tanzania.
Wengine wako nje ya Dar es Salaam, kuna wengine wako Tanga, wengine wako Morogoro. Okay.
Big up, big up, nice.
Umeona? So ndio maana pale Mbegu ulivyozungumza, Mbegu anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo mmoja wapo katika ile mission ambayo Gila inatembea nayo.
Mm.
Gila inakuja kuleta video, Gila inafanya country media tour, Gila inafanya charitable issue.
Nimeipenda sana hiyo.
Baadaye sasa haya yakishakaa sawa ndio tunakwenda on stage. Na lile la kwenda on stage kuzindua album itakuwa sio kuzindua Gila, kwa sababu Gila itakuwa ishakuwa na matukio mengi.
Sasa. Sasa.
Ile ndio nilizungumza baadaye, kwa sababu kuna aina ya ukubwa nayo utaka.
Ni kweli.
Hizi level za kupiga labda ndani ya ukumbi matamasha fulani nilishazifanya. Kwa hiyo nahitaji kwenda kwenye level nyingine, kwa hiyo inahitaji maandalizi ya kutosha.
Ni kweli Rasta.
Selector, dondosha swali kwa mzee.
Yes. Bye bwana, baada ya kusikiliza mlolongo mrefu hii naweza nikasema sina swali, ila mimi nauaga na maneno ya kuongezea kwa sababu sisi ni wadau.
Mm. Ndio. Asante, asante.
Mimi nikiwa DJ kama hivi, yes, na tunajifunza pia.
Ndio. Na tunajifunza pia kutoka kwake.
Mimi nikiwa DJ kama hivi ni maana it means mimi nafuatilia music toka nipo huko mdogo.
Yeah. Mm.
Sasa kitu ambacho nakiona kwa music, muziki wa reggae na hususan bongo reggae hapa nyumbani.
Mm. Yeah.
Muziki wa reggae umekuwa ni muziki ambao haujatanuliwa sana kwa sababu kuna vitu ambavyo wasanii wengine wanafanya. Mfano kama papa nimemsikia Rasta anasema anaenda kuwa na media tour.
Yeah.
Hii hapa Hiyo ni kwa mara ya kwanza namsikia msanii wa reggae anakuwa na media tour, anaenda anafanya media tour mikoa na nini na nini.
Focus yake hiyo. Yeah.
Sasa media tour utatembea kwenye media, lakini pia kuna shows utakuwa unafanya labda, lakini hapo hapo pia kuna swala la misaada anaenda kwenda kulifanya kupitia hii project ya Gila.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah, man.
Bwana, mi niseme Rasta na wasikilizaji wengine wa reggae na wasanii kwa ujumla, tujitahidi kufanya vitu kama anavyofanya Rasta. Muziki wa reggae utazidi kutambaa.
Yeah, man.
Yeah, tusiwe tu tunalalamika kwenye kupigwa tu labda radio na nini na nini, lakini tukiwa tunafanya movement pia kutoka labda Dar es Salaam kuingia hata vijiji vijiji vya ndani, reggae inatembea.
Yaani lazima uithamini kazi yako. Unajua ukishaachia kazi, ukishampa DJ Panya Madi Mateo, usiishie hapo.
Yeah, true. Hii
Push na wewe pia.
Yes, kupusha ni muhimu.
sababu tunaweza sana.
Kwa maana kuna watu hawawezi kufikia katika njia hii, bali kuna njia nyingine.
Yeah, man.
Kwa mfano kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui, position ambayo wewe upo reggae kwa Jamaica, nikikueleza historia ya muziki, kwa sababu nje hii kuwa mwanamuziki, sijui radio presenter, mi pia ni musicologist.
Yes. Ndio.
Yanaweza kuzungumzia aina yoyote ya mtindo duniani,
Sawa sawa.
aina yote ya muziki duniani naweza kuzungumzia.
Yeah, man.
Sawa sawa.
Selectors na sound system ndio walifanya muziki wa reggae uwe maarufu kabla wakati huo hakukuwa na zile hasa music label zenye nguvu. Kwa vipindi kama hivi, ina maana wewe ni selector unafanya in the house, kuna umuhimu wa kufikisha.
Ndio.
In the house.
Yes.
Umesikia selector?
In the house.
Kwa sababu nimesikia hapa jinsi unavyopiga ting tapating, kuna namna unaziqueue up na unazimix katika level unakubalika.
Yeah, man.
Lakini nini unajua, hata nikikuuliza mwenyewe selector, unaweza kupiga wimbo umetengenezwa vizuri, alafu ukija wimbo mwingine ili upate sababu ya kupiga lazima upambe kuufunika makoti, kwa sababu uliotoka una quality kubwa.
Yeah, man.
Kiprofessional kwa zaidi yani kwa
Yeah, man. Kabisa.
Maana yake ni kwamba wanamuziki wa reggae pia wanatakiwa wanafanya kazi bora.
Yeah.
safi.
Kuna vijana wengi wanafanya muziki wa reggae sasa hivi, wengi nikisikiza wengi.
Kabisa.
Lakini kuna makundi matatu. Kuna ambao wako daraja A. Leo kulikuwa na mechi hapa, nimeingia hapa ndani kulikuwa naangalia mechi.
Yeah, yeah.
Wale tayari kama kwa mfano kwa local level wako class A. Alafu kuna wengine wako katikati hapa. Sio mbaya japokuwa haijawa nzuri sana.
Sawa sawa.
Yeah, man.
Alafu kuna wengine wako mahali fulani huko. Sasa unapataje kuja juu? Ni kwamba kitu cha kwanza ni muhimu kuwa na knowledge ya musicianship, ya wanamuziki.
Kweli kabisa.
Alafu ile knowledge ihamishie kwenye reggae. Hata kama umejifunzia kwenye reggae moja kwa moja.
Ni kweli.
Sio lazima upite njia ulizopita sisi. Kwa mfano mimi nimepiga bendi 2-3 za dance. Piga bendi inaitwa Makondeko 6, tuko naimba rumba za Kimakonde kila munu ave na kwao. Mimi ndo mpiga besi.
Naijua hiyo nyimbo.
Hatari.
Ukisikia kwenye ile kila munu namba 2 tukipiga pale, yule mwimbaji ndio Tongolanga anasema bomba ino, bomba ino, ino. Wakati huo nilikuwa sijatoa album.
Okay.
Naangalia njia inaweza isiwe nyepesi lakini utafika. Di Mateo hayuko hapa kwa sababu anabahatisha.
Yeah,
Ni kweli, ni kweli, ni
Kuna njia
man.
kweli, ni kweli.
kapita. Nakupa mfano, Makondeko 6 ilikuwa tumeajiriwa, tulikuwa tunaishi Luguruni.
Yeah, man.
Panaitwa Makondeko, kulikuwa na complex kule. Kwa mimi nilichofanya nilienda kuchukua ajira ya kupiga besi. Wakati huo nilishaanza kupiga reggae zangu huku.
Sawa sawa.
Nilienda kupiga besi. Sasa pale mnapewa makazi, mnapewa chakula. Kwa hiyo ni sawa sawa na nilidunduliza wanasema.
Sawa sawa.
Yaani nilibinya mishahara miezi 6. Kwa hiyo nilienda kupiga besi kwenye rumba Kimakonde ili nipate hela nije nirekodi album ya Manepesa.
Sawa sawa.
Unaona njia ilivyokuwa hiyo.
Halo, kwenye
Baada ya kumaliza kurekodi nishasimama mimi mwenyewe sasa. Baadaye bendi imeenda kulia kushoto, nikamwambia jamani nashukuru sana nilikuwepo. Kwa hiyo kuna njia namna hiyo. Kwa hiyo kuna kukubali kupita njia fulani ili ufike. Enrico, kwa nini nienda kwa Enrico? Vitu viwili. Enrico ameanza siku nyingi na ile Soundcrafter Studio.
Ndio.
Ile ni familia wanafanya muziki. Mdogo wake Roy ndio mwenye In Africa Band, mahali ambako yuko Ras Pompidou ambaye mimi na yeye tulianza muziki pamoja. Pompi anapiga konga kwenye ile bendi. Lakini tulishakuwa na bendi yetu ya reggae, watu watatu, Pompi, Isaac na mimi.
Di Mateo muziki mrefu sana. Sikiliza madini hayo.
Enrico sasa, kitu kingine ana experience ya muziki. Kwangu mimi, hata kwa age yangu mimi, Enrico is my brother by 3 years.
Okay.
Miwili na nusu mitatu.
Mitatu.
Enrico ni kaka yangu.
Sawa.
Anajua muziki. Kwa hiyo ukienda pale nataka nitengeneze muziki uko hivi, nakwambia basi tulia hapa, tutatengeneza hivi, itakwenda hivi. Unamsikiliza kwa sababu ana exposure na ana experience. Kwa kitu kingine kinakuonyesha ustahimilivu na utiifu ili upate unachokihitaji.
Yeah.
Yes, anaitwa Paul Miambo, anakuambia propaganda. Aha. Yes, ameachia ngoma jana Na of course tumeintroduce leo kwa mara ya kwanza kupitia Wape Vibe Show ya Uhuru FM. Yes, selector.
Tede.
So tuna end up na Ras Inno, lakini na mimi ningependa jam na hiyo ngoma ya Gila.
Live kabisa kutoka mjengoni.
Lakini before ja jam nayo pia naomba ashare ando zake na mashabiki ambao wanamsupport since back in the days kwenye mitandao yake kijamii. Wanampata vipi huko?
Yes, I. Jina ni Ras Inno Nganyagwa. Insta, X, Facebook, YouTube, TikTok kwa jina la Ras Inno Nganyagwa, kwa sababu hiyo ndo the brand name. Jina official ni Innocent Richard Nganyagwa. Na angalia sasa, ukifupisha jina langu official unapata Iringa. Kwa maana Innocent Richard Nganyagwa, lakini jina halisi ni Innocent Richard Francis Mwasulami Tambulatwa Mahenge Mugulwa Nyakunga Nganyagwa.
Bana.
Hilo ndio jina halisi.
Selector, unaweza kurudia hilo jina?
Taishia kati, nitaishia kati.
Lakini pia nimefurahishwa na Mutabaruka alichokisema.
Yeah, ndio.
Niongeze, Marcus Garvey ni pia mtu aliyeni inspire mimi.
Bana.
Alikuwa na kampuni yake inaitwa UNIA, United Negroes Integrated Association, ndio ilikuwa ina repatriate.
Yeah.
Alikuwa anamiliki meli zile kuwaleta watu Ethiopia, kwa sababu His Imperial Majesty alipokwenda Jamaica mwaka 66 aliwakaribisha na kutoa kipande cha ardhi waje wa settle Ethiopia, ndio kule Shashamane kwenye hija za Kirastafari.
Yeah. Yeah, man.
Kwa Marcus Garvey alikuwa anatimiza ile dream, na His Imperial Majesty alikuwa ni rafiki wa karibu wa baba wa taifa. Hao watatu, Kamal Gabri Nasser, His Imperial Majesty, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio wazo la OAU lilikotoka.
Oh, Selector, upo?
Na katika wageni waliowahi kuja hapa Tanzania ambaye alipata watu wengi kwa mujibu wa idadi ya watu tuliokuwa, Kamal Gabri Nasser, ujio wake ulikuja kupitwa na Papa kwa uwiano.
Naisikiliza.
Alipata watu wengi sana, alikuwa ni rais wa Misri.
Yeah, man.
Lakini kwenye ile Burning Spear ni nembo ya wapiganaji wa Mau Mau walikuwa wanapigania uhuru wa Kenya.
Yeah, man.
Afrika vikundi vya kupigana vina nembo zake. Afrika Kusini walikuwa wanatumia ile Umkhonto we Sizwe, kile kishoka.
Bana.
Kwa hiyo Burning Spear ni ule mkuki unaowaka moto.
Yeah, man.
Nimependa hiyo inspiration ya Mutabaruka, niliona nisingeweza
Mutabaruka Selector.
Yeah.
kuinyamazia.
Bana, tukutane next week hapa hapa Uhuru FM. Mimi naitwa Dimateo Zion.
I go by the name of Selector P, DJ Panya.
Tuna jam na Gila alternative version na Ras Inno. Twenzetu Selector.
Mafia munumbula sao, gila gila munumbula sao.
Yeah. Yes, I.
Nyela mbona tuvanu tuvanyagila, sitwiwena amaendeleo gaba yetwe, mwone ulave uona sababu ya fitina gila mafia mulumbula sao, gila gila mulumbula sao. Abantu bone bamuone umuya kwenelela vivanga bene kumsingisila ingani saudesie, mwone ulave uona sababu ya fitina gila mafia mulumbula sao, gila gila mulumbula sao.
Aho.
Abantu babo basakana mbiu avi vamuavile afwe humu yao, ili valisike ninumbula sawo, mwone ulave uona wewe sababu ya fitina gila mafia Munumurasao Gila Gila munumurasao yela mbona mukumonela kinyongo mbona nene sidandiwenda ukuchunguza isenywe.
Tedem Rasta.
Yes sir. Boom. Yes I.
Jamani, mbona mnanionea kinyongo? Mbona mimi sifukufuku sifukunyui mambo yenu we? Jamani, kwa nini mwanionea kinyongo? Kwa kuwa mnaniona natafuta maendeleo we.